Samahani, chifu ndamkuta?
Hapana, ametoka mara moja.
Sawa. Walinzi, kwa usalama zaidi tutahifadhi hapo mpaka chifu atakapofika.
Sawa sawa.
Jamani, wale wakaka mmewaona?
Wakaka gani wale wageni?
Eh.
Maemsambala ndo vitu vyangu vile.
Ila ni kweli wale wakaka ni wazuri, ila kati ya wale wawili mimi mpenda mmoja tu, yule ambaye amevaa kofia.
Haya sawa.
Mimi niseme asante sana na nimefurahi kukuona kwa sababu nilishakata tamaa kabisa ya kurudi tena kijijini. Na kichwa nifanye mimi nisipende kurudi kijijini ni masuala ya mizimu mizimu, masuala ya kurudi sijui mikoba. Nakumbuka toka mdogo mimi nilikuwa sipendi hivyo vitu. Mimi nilikuwa natamani kusoma. Ila nashukuru Mungu nimerudi, nimekuona ndugu yangu. Maana nilimwambia mpaka ndugu yangu huku sidhani kama kuna mtu yeyote, na hata hivyo inanishangaza sana. Ila nisiendelee kuchimba sana kwa sababu wewe ni mtu wa mizimu tena, sio mwenzangu.
Usijali, kwa kuwa umeshafika hapa, matatizo yako yote yataishi. Una matatizo mengi sana, wewe na mdogo wako. Tena mdogo wako ndo kapigwa kifungo kizito sana. Inanipasa niende huko huko nikamsaidie.
Sasa hapo mimi naona kwenye mdogo wangu hapa achana naye. Wewe nisaidie mimi tu kwa sababu mdogo sasa kishakuwa mchawi yule.
Kwa kuwa mimi nimeumbwa kusaidia watu, na babu yangu alinigia usia kwamba nimsaidie kila mtu ambaye ana shida. Wewe na mdogo wako wote mna shida, inanipasa niwasaidie.
Wewe msikilize, usilete upishano ambao huna maana.
Ah, sawa, haina shida. Haina shida. Sawa, mi niko tayari kwa sababu nimepitia wakati mgumu sana. Maisha yangu yamekuwa yanaenda mlama sana. Sielewi mbele yangu, kesho yangu siijui. Kwa hiyo na imani kuanzia leo au ukisha nisaidia basi nitakuwa na maisha safi na maisha yangu yatakuwa yanaenda salama zaidi.
Tunaweza kwenda mizimuni.
Mizimuni tena?
Inaonekana katika mtaa wenu kuna wachawi wengi sana, na huyu hapa inaonekana ni miongoni mwao.
Hadi huyu alikuwa mchawi?
Sasa alipo hapa inaonekana kuna mtu kamfunga hii miguu asitembee, inabidi nimsaidie.
Monde, unaenda wapi?
Leo unaniuliza naenda wapi wakati unaona kabisa nimebeba ndoo. Naenda bombani kuchota maji.
Hebu rudisha kwanza hiyo ndoo ndani. Maana hapo mwenzako nimechanganyikiwa. Shangazi tangu ametoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi. Sielewi hata yuko wapi.
Kwa hiyo ina maana shangazi toka asubuhi hajarudi.
Ndiyo, ni mpaka sasa hivi mimi mzee nimechanganyikiwa.
Sikia nikwambie. Yule ni mtu mzima, anafahamu maamuzi yake anayafanya. Alafu isitoshe kazi yake unaifahamu. Labda kipindi anaenda kuchuma dawa, alikutana na mteja njiani, akaamua kuongozana naye mpaka kilingeni kwake. Atarudi, ondoa wasiwasi, yule ni mtu mzima.
Amna, mimi aliniambia tu naenda kuchuma dawa mara moja narudi. Sasa mpaka sasa hivi tangu asubuhi. Hata kama mtu mzima mimi mwenzio a. Twende bado tukamwangalie.
Haya, mtu na shangazi yake bwana, kama unataka kunyonya, haya twende.
Kijana, huyu ndo mdogo wangu mwenyewe ambaye nilikuwa namsemea. Basi mimi nafikiria ungeanza kumtibu.
Kumtibu? Mbona wewe una ugonjwa?
Mimi siumwi, siumwi.
We binti, usiwe na kelele mswede. Wewe umjui kabisa, hujui hata kitovu chake kimewekwa wapi au kimezikiwa wapi. Sisi ndo ndugu zake, tuna uchungu naye huyu. Au wewe una uchungu naye sana kutuzidi sisi? Wewe subiri, tuliza kipwinto, huyu atibiwe kwanza.
Wewe acha unafiki wewe. Mimi sina ndugu kama wewe kabisa. Mimi ningekuwa ndugu yako usingenitimua nyumbani kwako. Mimi sio ndugu yangu, acha unafiki kabisa.
Mdogo wangu, kuna stori ndefu sana ambayo tukiisimulia sasa hivi hatuwezi kuimaliza. Kwa hiyo subiri kwanza utibiwe, hayo mambo mengine yote yatazungumzika mdogo wangu, usiwe na shaka. Mimi nafikiria ungeanza tiba.
Unajua mimi naumwa afu uniambii.
Mlinzi, naomba dawa.
Sawa chief.
Kuna nini kinaendelea?
Nimekutoa katika kifungo alichokufunga huyu hapa binti.
Kifungo?
Ndiyo, inapaswa umuulize yeye mwenyewe.
Kifungo gani? Weti, kifungo gani? Alafu usinishe ukataza mazoea na mimi wewe. Eh? Bado una shobo eh?
Mdogo wangu, wewe ulikuwa kifungoni. Huyu binti unayemuona alikuweka kifungoni. Yaani ilifika stage ulikuwa kama zoba, ukawa kama zezeta hivi, ueleweki. Ikafika stage unafua mpaka chupi zake.
Chupi.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa nafua chupi za huyu?
Lakini sio mimi, shangazi.
Yaani mimi nilikuwa nafua chupi zako wewe mpuuzi? Ah. Na wewe leo umekuwa mwema eh? Wewe si kila siku ulikuwa adui yangu unanifukuza kwako nini ya, leo umeamua kuwa mwema, si ndio?
Mdogo wangu, jambo sio lijua sawa sawa na usiku wa giza. Chanzo cha mimi kukuchukia wewe, hivi unajua kama mama yako ni chanzo cha kifo cha baba yetu? Na tena hakuishia hapo. Mama yako ni sababu ya kifo cha mama yangu mimi. Na ndio maana nikana kuchukia mdogo wangu. Ila yote kwa yote, yalopita si ndwele, tugange yajayo mdogo wangu. Mambo yaliyofanyika ni wazazi wetu waliyafanya. Na mimi sina kinyongo kabisa. Na kuanzia leo hii mimi nimekusamehe, sina kinyongo na wewe. Na kama kuna sehemu nilikosea mdogo wangu, naomba unisamehe. Turudi nyumbani, tuwe kama zamani, tuishi kama familia. Na hapa tumfuate shemeji yako, tukaongee naye, nikamwombe msamaha. Najua nikienda peke yangu hatanikubalia kabisa. Ila tukienda na wewe na imani ataniamini na atanikubalia na atakubali kurudi nyumbani.
Tulieni. Naona kuna watu wananichezea. Tunaweza tukawafuata walipo.
Wewe ulikuwa unalinga sana wewe. Mwenzako unamuona sasa, tumemla nyama jana. Mimi na wenzangu nimewagea zawadi nzuri tena kanona. Leo zamu yako, muda wa kuliwa nyama umeshafika. Mwangalie kwanza.
Hodi.
Kulikoni nyumbani kwangu?
Ah, huyu bwana ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo baba, njia nyeupe.
Nipishe nipite nikatoe vitu.
Hamna vitu.
We dada, si umpishe naye mzee aingie atoe hivyo vitu.
Nimesema
Huyu mnamuona mbele alikuwa mzukule wa huyu dada. Na alimweka mzukule kwa siku chache sana. Na hakukuwepo peke yake, walikuwa wengi. Na kwa bahati mbaya wengine wameshawala nyama. Huyu dada wamemkata ulimi na uwezekano wa kupona hapa mjini hautawezekana. Nitamwaisha kwanza kijijini, manake vitu vyote nimeviacha kule. Kisha baada ya hapo nitamrudisha huko mjini. Huyu dada mnaweza kumfanya kitu chochote kwa sababu nishamtoa uchawi aliokuwa nao. Lakini msimuumize. Mtakuwa huru. Wasiozaa watazaa, waliokuwa kifungoni wameshafunguliwa. Sasa mpo huru.
Kuhusu habari za Leila tuachane nazo tu, kwa maana hayo mengine haiwezi kusaidia chochote. Kama umesema umeshapata nauli, haina shida, sawa, wewe nenda, si tupo.
Sawa kaka, mi nashukuru. Basi Laila akirudi utamsalimia sana.
Hodi.
Habari
Salama.
mke wangu, najua una maswali mengi sana ambayo unajiuliza katika kichwa chako, na Naona sura yako na moyo wako umejawa na kisasi na chuki. Ila mimi nimekuja hapa sio kwa nia mbaya mke wangu, wala sijaja kwa lengo baya. Yaani kusema ukweli mke wangu, mimi nimejutia yote ambayo nimeyafanya, na najuta kukaa mbali na wewe. Najuta kiukweli kukaa mbali na wewe. Natamani uwe jirani yangu, natamani urudi karibu na mimi. Niseme tu naomba unisamehe, na naona hapa sio sehemu sahihi sana ya kuongelea mambo yetu. Nilikuwa nakuomba twende nyumbani tukayaongee, tukayajenge zaidi kama mke na mume. Na huu ujio wote ambao unaona umekuja hapa, umekuja kwa sababu yako. Na kuomba mke wangu tuondoke nyumbani.
Hapana, hicho kitu siwezi kufanya kwa kweli, utanisamehe bure.
Shemeji, mimi ni kuondoe shaka kabisa, kwa maana ya kwamba sasa hivi yale mambo ya zamani kugombana gombana yatakuwa yameisha kabisa. Sasa hivi blaza amejua makosa yake na mimi nitakuwa naishi pale pale nyumbani. Tutakuwa tunaishi wote watatu, si ndio blaza?
Ndio kabisa.
Kwa hiyo usiogope. Tutakuwepo pale, tutakuwa tunapika na kupakua pamoja. Mimi na blaza sasa hizi tupo sawa kabisa. Kwa hiyo usijali. Rudi nyumbani shemeji, tukaongee vizuri zaidi. Tutawafaidisha majirani.
Kweli kabisa anachosema mdogo wangu. Mimi sasa hivi nimekuwa safi kabisa na nakuahidi nitakuwa mume bora kwako na baba bora katika familia yetu. Kwa hiyo nakuomba mke wangu nisikilize. Twende nyumbani.
Sawa, tutaenda kuyaweka vizuri nyumbani.
Kwa hiyo blaza mama kunipiga kibao, si ndio? Twende shemeji.
Asanteni sana mashabiki zetu kwa sapoti zenu. Pia tunaomba radhi kwa kuchelewesha episodi ya 15. Tunaomba muendelee kutufuatilia. Pia usisite kutushauri. Mwisho wa kazi hii ni mwanzo wa kazi nyingine. Hivyo basi, naomba ukae tayari kwa kuipokea series yetu mpya na imani utaipenda. Asanteni sana, tunawapenda sana.